Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumapili, tarehe ni 12 mwezi ni wa 10 mwaka 2025. Na tunaanza na taarifa kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa chama cha ODM, kiongozi wa chama cha ODM, ameweza kuwatishia wananchi kwamba wasipofuata ushauri wake watahangaika sana. Odinga kwa sasa yuko upande wa India kupokea matibabu baada ya kuugua. Wakenya wakauliza, kwani katika taifa letu la Kenya hapakukuwepo na hospitali ambazo zinatumia SHA aweze kutibiwa hapa nchini Kenya? Sasa baba anapoendelea kupokea matibabu upande wa India, ametuma ujumbe kuelekea kwa Wakenya kwamba anarudi kuwapea mwelekeo, na msipofuata mwelekeo wake mtajutia. Jinsi ambavyo unaona hapo, Raila akasema hivi: I'm coming back to Kenya to give my way forward. If Kenyans will not listen to me, they will regret forever. Kwa lugha ya Kiswahili, narudi Kenya kuwapa mwelekeo, na msiponisikiliza shauri yenu mtahangaika sana. Huyo ni Bwana Odinga ameweza kuambia wananchi kwamba hivi karibuni anarudi nchini Kenya kutoka India, mahala ambapo anapokea matibabu, na atapeana mwelekeo wake kulingana na yeye, na Wakenya msipofuata ushauri wake mtahangaika. Ni kitu gani hichi baba ambacho anataka kukisema? Tunajua kwamba baba alikuwa kiongozi wa kwanza kununuliwa na William Ruto. Akikohoa kidogo hivi, William Ruto anaongeza kibunda cha noti, pesa za mlipa ushuru. Na nia ya William Ruto ni kumtuliza Raila Odinga asije akaungana na viongozi wa upinzani. William Ruto amekuwa akisema kwamba wameungana na Uhuru Kenyatta na Gideon Moi. Sasa automatically kipindi ambapo William Ruto amekuwa akijipiga kifua kwamba wamezungumza na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Gideon Moi na bado wanamwinda Kalonzo Musyoka, unatarajia msimamo upi kutoka kwa Raila Odinga atakaporudi kutoka India? Hakuna msimamo, ni kuweza kuwaambia wafuasi wake kwamba mchague William Ruto. Atawaambia William Ruto ndiye kiongozi mzuri atakaye walinda. Lakini hakumbuki kwamba huyu mtu ambaye anakuja kuambia wananchi waweze kumchagua ndiye ameweza kukopa madeni mengi sana chini ya miaka mitatu. Ndiye aliweza kuahidi wananchi kazi ambazo hajaweza kuunda. Ndiye aliweza kuahidi wananchi atamaliza ufisadi, hajaweza kumaliza. Raila Odinga kumbuki kipindi kimoja aliweza kutuambia kwamba William Ruto hata apewe miaka 100 ya kuongoza hawezi akaleta mabadiliko, kazi yake ni kuiba tu. Kwani William Ruto alibadilika? Let me ask you, alibadilika? So mwelekeo huu ambao kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Baba anazungumza sio mwelekeo mpya, ni mwelekeo wa kuambia mfuate Bwana Kasongo. Si baba yeye ndiye alikuwa anatuambia William Ruto ni mwizi? Kwani Bwana Ruto aliacha wizi lini? Ama kwa sababu interest zake zilikuwa fulfilled, sasa hawezi akazungumza vibaya kumuhusu William Ruto. Wanasiasa ni wale wale, wataungana mchana, watatusiana, usiku watazungumza kwa simu. Sisi ndio tutaonekana wajinga.
Ni jinsi gani hii ambayo tutaweza kulikwamua hili taifa letu la Kenya kutoka kwa umaskini? Ni jinsi gani hii ambayo tunaweza tukamaliza uhaba wa kazi katika taifa letu la Kenya? Number 1, kuna wale ambao hawajaweza kujisajili kama wapiga kura. Tafadhali chukua hata masaa matatu, kimbia Huduma Center, kimbia kwenye vituo vya kusajili wapiga kura, jaribu kujisajili, kwa sababu kura yako ndiyo itakayoamua ni nani ambaye ataongoza Kenya. Kwa sababu kura yako ndiyo itaamua ni nani ambaye ni kiongozi bora katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu kura yako ndiyo italeta usalama mzuri, ndiyo itamaliza viongozi ambao ni dynasty, ambao kazi yao ni kuletana pamoja. Kitu ambacho kinanishangaza, William Ruto, mimi hata sijawahi pona. William Ruto aliambia wananchi kwamba wakimchagua hataweza kutafutia dynasties kazi. Uhuru Kenyatta yuko kwa serikali, Raila Odinga yuko kwa serikali, Gideon Moi yuko kwa serikali, wanamtafuta Kalonzo. Those are dynasties. Watu ambao ni matajiri bado wanazidi kusakana, bado wanazidi kutafutana. So msije mkatarajia mwelekeo tofauti kutoka kwa Raila Odinga isipokuwa pesa ambazo amepewa kupitisha chama chake Kenya mzima, wakisema sijui wanaandaa tournament, ikiwa ni njia moja ya kufufua chama cha ODM ambacho kilikuwa kimeisha nguvu. Wanataka kuweza kusajili wanachama wapya ili 2027 aweze kuambia kwamba pigia William Ruto kura, yeye aweze kupata share yake. Imagine Wakenya wanateseka na Bwana Raila Odinga anataka kusema kwamba wananchi wampigie William Ruto kura. William Ruto akichaguliwa, wale vijana ambao waliweza kuuawa kipindi cha kampeni watakuwa wamefufuka. Wale ambao walikuwa wameumizwa kipindi cha maandamano watakuwa wamefufuka. Kuna yale maandamano ya Gen Z, wale ambao waliweza kuuawa nje ya parliament watafufuliwa. Tusemezane ukweli, watafufuliwa? I'm asking, watafufuliwa? Je, mbona Raila Odinga ameweza kuambia Wakenya kwamba atakuja kuwapea mwelekeo na msipofuata mtajuta? Number 1, Raila Odinga anataka Wakenya waweze kumsubiri na kumngojea kwa hamu na gamu, eti kwamba anakuja kutoa ujumbe, na ujumbe wake tunajua kwamba atasema kwamba unga William Ruto mkono. Hakuna kitu kingine, ni kuweza kuwafanya Wakenya kusubiri na akuja kuambia kwamba unga William Ruto mkono. Lakini je, hiyo itakuwa imemaliza changamoto ambazo zinakumba wananchi? Sikiliza jinsi ambavyo Wakenya wanasema. Princess Ida akasema akituangalia vizuri anaona tunakaa kweli kuregret. Rosa Nyawira akasema hivi, even Jesus did not leave such threat. He only said, I'm the way, the truth and the life. Boni Boni akasema kwamba have you ever listened to Kenyans whenever greedy is driving you to handshake? By the way, Wakenya wengi wamekuwa wakilia kwamba uongozi ni mbaya, kazi hakuna, ushuru ni mkubwa, mauaji yamejaa, utekaji nyara, wizi wa pesa. Lakini tangia Raila Odinga alipoweza kuingia kwenye hii serikali ya broad based government, pesa zimeacha kutumika vibaya.
Pesa zimeacha kuibwa? Polisi wameacha kutumia mamlaka vibaya? Ushuru umeweza kupungua kweli? Kama sasa hivi, hebu niambie, token ambayo unanunua shilingi 1000 ni token ngapi? 1000 how many tokens? Nataka mniambie. Sasa hivi wameweza kuongeza mpaka pesa za token bana. Where are we heading? Alafu ndio mnataka kutuambia kwamba tumchague William Ruto tena aende kuunda nafasi za matajiri, aende kuwapea wanasiasa hawa matajiri kazi. Wazo lako ni lipi? Unahisi ni kipi ambacho Raila Odinga anakuja kukizungumza? Kwa sababu amesema kwamba inabidi mumsubiri awaambie njia mwafaka, na msipofuata mtajuta. Kwani tulijuta kweli kipindi ambapo aliingia kwa serikali? Mheshimiwa Raila Odinga, by the way, ulipigania ili taifa letu la Kenya. Mambo ni mengi baba, umeweza kupigania na umeyaleta. Tafadhali chunga William Ruto asiharibu yale ambayo ulikuwa umeyapigania, kwa sababu jina lako lilikuwa linapendwa na wananchi kipindi ambapo ulikuwa unawapigania, lakini hatujui ni lipi ama ni kipi William Ruto aliweza kukufumba nacho macho. Siku hizi hauoni. Jaribu kuangalia usije ukachafua jina lako Mheshimiwa Raila.